Mpenzi, naomba unisikilize. Pamoja na yote tuliambiwa na daktari. Kumbuka, ni vijana wachache ambao wanajali afya zao.
Ni kweli Kimweli. Binafsi nilikuwa na wasiwasi sana ningekuta ujauzito. Ila Mungu mwema kabisa, hatujakuta na maradhi yoyote. Ila nina pendekezo.
Ongea na kusikiliza.
Unaonaje at least kila miezi mitatu hivi tuwe tunaenda kituo cha afya kucheki afya zetu kwa ajili ya kuendelea kulindana?
Okay, usijali. Pia nimefurahi sana kukupata mwanamke sahihi na kujua thamani yangu kwake.
He, wewe mambo za masiku. Naona uko na shemeji, mnatoka wapi?
Tumetoka hapo kituo cha afya.
Kituo cha afya.
Ndio.
Kuna nini? Haya, poa, mimi nafika hapo kwa Neema baadaye.
Baby, mbona rafiki yako kama kashangaa ng'ombe tumetoka kituo cha afya?
Achana na yule bwana. Amezidi umbea na yeye. Twende nyumbani sasa tukapumzike.
Okay, usijali my dear.
Unaweza kuniambia umetoka wapi? Nadhani unanijua vizuri kabla sijabadilika. Naomba uniambie ukweli kwamba umetoka wapi.
Mume wangu, nimetoka kwa Majuma kufuatilia mambo ya vikoba. Si unajua tena mwezi huu ndo tunavunja kikoba, kwa hiyo nilienda kujua ratiba kwamba inakuwaje.
Yaani unasubutu kunidanganya mimi, macho yako yanathubutu kunidanganya mimi kwamba eti nimetoka kwa Majuma kufanya. Aliyekuruhusu kutoka humu ndani nani? Uliyemwaga humu ndani akakupa go ahead ya kutoka ni nani? Naomba unisikilize. Usije ukasubutu tena kung'oa miguu yako bila ruksa yangu mimi. Umenielewa?
Ndio.
Umenielewa? Sasa itikia ndio, kesho nione miguu hiyo hapo. Humu ndani umetoka. Mama, nitakuja kuikata miguu. Nitakuja kuikata miguu. Halo, wewe. Wewe.
Nisamehe mume wangu.
Nimekwambia hamna kufanya nini?
Hamna kutoka.
Bila ruksa yangu mimi, bila ruksa nani?
Ya kwako wewe.
Sasa uje urudie tena kutoka humu ndani bila ruksa yangu. Nitakuonesha cha kukuonesha, mpumbavu mmoja. Mambo niondokea. Potea hapa. Yaani unaniletea mazoea, yani kwamba mazoea humu ndani inamaanisha kwamba wewe umeshakuwa mwanaume mimi.
Sasa ndo utalijua jiji mwenzangu, yani utakunywa uji mwenzangu, na juisi utakunywa maji mwenzangu, huyu kwako arudi tena mwenzangu. Sasa ndo
Shoga yangu. Pamoja na madeni yote hayo bado unakula nyama.
hivyo wewe umefundwa kweli wewe mwanamke? Umetoka huko ulipotoka uje ukimbilie kufunua jungu langu na unaanza kuchukua nyama unakula. Ndio ulivyofunzwa kwenu?
Shoga yangu, tuachane nayo. Una habari?
Habari? Habari gani?
Si hivi kipindi nakuja nyumbani kwako, nimemkuta Mwajuma na kibwana zake njiani wanalumbana. Chanzo cha malumbano yao eti Mwajuma mjamzito, na hajataka tu kutuambia sisi marafiki zake. Na huyo Kimwelu hataki kuzaa naye eti ujauzito cha wote. Pambe
Baba yote yale walikuwa wanapeana leo hii wanakuja kukatalia na mimba.
mama akitembea mara hivi mara vile, leo hii mwanaume kaja kumkataa kwenye ujauzito.
Ah, lakini naye angezaa tu. Afu Chaunabe unaonekana umefurahia hili jambo wewe.
Sana, yani sana.
Hapana, mwache tu azae. Hela zake asifanye hivyo.
Muache akatoe. Maisha yenyewe magumu, kula kwa bismillah. Kwa nini? Mwache akatoe. Asijeshindwa kwenda Starpark, samaki samaki eti kisa na mtumbo. Ha? Unaweza kuzaa mtoto akusaidie baadaye, kumbe ukazaa mtoto punga. Upo. Halafu nawe shoga yangu, huo unapunguza chumvi kwenye chakula, maana hii chumvi uloiweka, yaani hapa tumbo lote linafanya kuniuma.
Alafu wewe Chaunabe wewe. Nilikutuma uje uchukue chakula changu ule hapa. Mbona wewe una maneno maneno wewe? Hebu toka hapa.
Kuondoka nimeondoka, lakini umbea nimekupa shoga yangu, ndio hivyo.
Usichekelee mwenzio kutoa mimba, sio vizuri Chaunabe.
Na wewe akatoe, anakaa na mimba la nini?
Ah, toka. Toka, mwache mwenzako azae bwana.
Kwa heri na nyama nimekula.
Ah ah.
Lakini shoga yangu na wewe siku hizi huonekani. Umepata danga la ustabei nini? Maana umekuwa pambe.
Danga wapi shoga yangu? Mwenzio sasa najiandaa tu kupokea funza nyumbani.
Funza tena. Haya, tokea wapi wewe funza?
Ngoja kwanza nishushe kindoo kwanza nikuelezee vizuri. Mwenzio yule kakaangu wa kijijini anataka kuja mjini. Na kama unavyojua atafika hapa anze zile sheria sheria zake za kijijini kule, aanze kunibana kwenye mambo yangu, na nilivyokuwa sipendi kubanwa. Mbona nitakoma mwenzio?
Toka lini jogoo la shamba likawika mjini? Halafu wewe na hizo mambo wapi na wapi? Achana nayo bwana.
Naanzaje kuachana nayo shoga yangu? Maana ni lazima haje. Na kipengele shoga yangu.
Haya, pole. Ngoja na mimi niwahi nikampikie mister, maana si unajua mida hii.
Haya shoga yangu.
Baadaye.
Poa kwa
Mabduli. We Mabduli.
Mbona unanishtua?
Njoo hapa shoga yangu. Fanya haraka.
Kuna nini tena?
We si uje, fanya haraka bwana.
Vipi, mbona unanishtua?
Mbona bado hujashtuka? Kwa hizi taarifa ninazokupa sidhani hata kama utavumilia.
Si nimepita kwa Jaki. Ile nafika karibu na mtaa wao mama, pilau linanukia mtaa mzima. Ile nafika nyumbani kwake kabla hata salamu nimekaribishwa na sahani ya pilau ikiambatanishwa na soda baridi. Unaelewa shogangu? Eh? Nikasema kweli kulipa deni ni kipaji. Eh? Yaani unamdai bado anapika pilau. Ile nataka kuondoka mama. Naletewa nauli ya 5,000. Upo shoga?
Hivi mwanamke ananitafuta nini?
Sijui.
Alikuja hapa kwangu nimkopeshe 50,000. Nashangaa sasa hivi kulipa inakuwa kazi. Ana kazi tu ya kula pilau na nyama, kulipa deni langu inakuwa shida. Sasa nasema hivi, iwe jua iwe mvua, pesa yangu atanipa.
Tena ninapokuambia shoga yangu bora uwahi kwa sababu nimeacha pilau nyingi. Ukichelewa kidogo unalikosa. Ina maana kwamba asipokupa hela yako hata sahani la pilau utambulia shoga yangu. Halafu watu wakuokopesha huo unaangalia na wewe.
Acha niende shoga yangu, maana hapa ndo nilikuwa nataka niwashe moto nianze kupika, lakini hata huo moto siwashi. Naenda huko huko nyumbani kwake.
Nenda shoga yangu, mimi nilikuletea umbea tu.
Haya shoga yangu.
Poa, baadaye.
Mwajuma, mambo ya kufua hayo. Mambo.
Ah, karibu.
Asante, habari yako?
Nzuri.
Shoga yangu, hongera kwanza.
Hongera nini dada?
Mtu kunyima vyote lakini sio maneno.
Unamaanisha nini?
Hakuna mtu asiyejua mtaa mzima kasoro mimi kama wewe mjamzito.
Mwajuma mimi na mimba. Haya, wewe umetoa wapi hizi habari ya kwamba mimi mjamzito?
Kama unaamua kunificha sawa. Lakini tambua mimi ni rafiki yako na ninatakiwa kujua vitu vyako kwa wakati. Usihisi labda ukiniambia mimi wewe una mimba nitakucheka. Sio hivyo ndugu yangu. Natakiwa nijue vitu vyako kwa wakati. Na kama kuna chochote unataka kufanya kuhusu ujauzito na kushauri, lea ujauzito wako. Achana na vitu vingine. Haya shogangu, mimi nilikuja kwa sababu ya habari hizo. Naomba niende. Baadaye.
Kesi yenu imenishinda. Kilichobaki hapa ni kuwapa tu mwongozo mwende mbele. Hamna nidhamu. Na sijaona haja ya ninyi kuja hapa. Mngemaliza tu wenyewe.
Mwenyekiti, mimi nataka pesa zangu. Maana nishadai sana, sasa imefika mwisho. Kama hana pesa zangu, basi twende nyumbani kwake kanipatie kitu chochote kinachoendana na pesa ninayomdai. Full stop.
Mkachukua nini?
Ndiyo, pesa si hauna. Twende nyumbani kwako tukachukue ni kama TV, kama ni sabufa, kama kingamuzi, kama friji.
Ndio mpango nini?
Eh? Hivi wewe mwanamke, unajikutukana mbele ya mwenyekiti? Wewe, wewe.
Nani?